Ama ni wife alimkula mdomo akifanya ile kitu, si ndio?
Jana.
Are you married?
Yeah, I'm married. Mimi ni mse
How many wives? Afande Denno, leo tuko hapa Embu, si ndio? Yaani tumeona mafans wanakushangilia, kila mtu anasema tu Afande Denno, Afande Denno. Apart from huku Embu, si ndio? Kuna wasee wako maybe Kangemi, Kariobangi, Machakos, kuna hadi wenye wametoka Eldoret, si ndio?
wengi.
Au wote ni mafans wa Afande Denno. Wewe unaweza waambia nini kama fans wako?
Nilikuwa ni ile kitu naweza waambia tu wasichoke na kutegea. Kazi ni mingi. We are going to travel around the world. Na very soon tunaenda Dubai, tukatembea kidogo kidogo. Nataka kuonesha si lazima ukuwe maandiko na mtu. Wewe toka nje piga shughuli.
Okay, apart from history ya charity tu, kukam kwa charity, ama nini ilikuinspire sana until ukaanza kukuja story ya charity, Afande Denno?
Mimi ni youth man, kitu ya kwanza. Unajua life sijui inaanzanga 40 hivyo ndo husema. Mimi na believe kukuwa connected na mafans wangu inani create a lot of love and bond between myself and them, si ndio? Alafu tena ni usikuwa ati wewe ni msanii au ni celeb, kazi yako unajifungia tu kwa nyumba. Mafans wako watakuona lini? Then hii kitu ya wase wa Nduthi, wase wa Peng, wase wa Senge wanafanya ina inspire sana.
That's very true.
Ina inspire, singetulia. Singetulia, nilifika kwa nyumba kitu 6.
Inakuwasha sana.
Hata naweza kuonesha matext. Sijui nilipigia nani nikamwambia nimefika, nitamake kweli. Akaniambia kutoka ni kitu masaa 3. So hapo nikapika chai nini nini nikaoga, mimi nikatokea. Ilikuwa lazima nifike. Juu ile shughuli mnafanya it really needs a lot of support.
So apart from kuna history ya wase wa Peng, si ndio? Kuna hao wenye wanakuja kwa Children's Home wanafanya kazi fiti, wanaona watoi nini, but kuna ile group ya watu wa Peng wenye wameamua kuchai watu kwa barabara, kusnatch wa madhe masimu, vitu kama hizo. Tunaweza ambiaje maboi kama wasee kama wenye wanatumia Peng vibaya?
Kwanza nataka ni address IG mwenyewe na ni address the Gova. Gova sasa inapaswa provide nduthi kwa kila each and every station. Juu kuna mahali nduthi itaingia, Land Cruiser itaingia, si ni ukweli? Inapaswa i provide nduthi ya kila station, itafute wale mavijana wanajua kuendesha nduthi wa mapolisi ndo wasaidie ku curb the crime rate ya Senge. Juu kuna ile group ya vijana wa Senge wanaharibu jina ya wase wa Senge kawaida. Unapata wana snatch, wamekuja kusnatch Dandora na ni wase wa Bango, hawajulikani hiyo mtee. So inabakiaje? Ile inzi moja imetoka mahali imetoka imekuja kuharibu nyama. Unaona? So Gova ikisaidia na Senge kwa kila station itakap. Then again one on one sasa ile ya umundu kumundu.
Yeah.
Wase wachore hii ujinga.
Nimesikia Afande Denno akiongea kumundu kumundu. Mara ya kwanza ameongea Kikuyu hapa. Na Afande Denno, by the way, juu umebongezo lugha zote. Hebu tuambie tu ama fans wako unakuanga kabila gani?
Mimi ni Mkenya na kuongelea Kisomali, naongea Kimeru, naongea Kijaluo, ang'eo Dholuo, mwana wa Efue semako na semako nini, Kikamba ni yetu, lakini mimi ni Mkenya. Afandi na kyokuteba, na kyokuteba.
Kikisia jebonga, si ndio? Hapo sasa ndio mambo imechemka.
Ng'ombe ngima.
Hope kila mtu anasikiza fiti, si ndio? Huu ni Afande Denno. So Afande Denno, apart from hii charity drive, what else can Kenyans ama mafans wako expect from you? Ama kuna any other upcoming event yenye Wakenya wanaweza amua kufuatilia, ama kama wanataka kufika, ni gani wanaweza fika?
Shughuli ni mingi, kila Saturday tunakuanga na usafi mtaani pale Mukuru kwa Njenga, hiyo ni ya kwanza. Tuko na CBO yetu yenye tuko nayo pale na vijana wa Mukuru na Imara Daima. So kama unasikia umeboeka kejani, wewe kuja saa tu tusafishe mtaa Mukuru kwa Njenga. So ni kweli. Activity nyingine nataka kuomba mavijana wherever they are in Kenya wa form group za CBO zinasaidia sana pale hivyo. Kuna mama yetu Esther Passaris upe anado sana, unaona? Kuna wasee wanaongoja wa vijana wenye wako na CBO wakuja kwa ofisi zao, wasupportida na mkokoteni, wasupportida na gloves za kusafisha mtaa, za kupiga shughuli. So mavijana watoke kwa nyumba wapige shughuli nje, wa form kama group za CBO. Ndio sasa tuko tunapatana na Afande Denno place kama hizo.
Afande Denno amechanua mayouth. Wewe kama ni youth pale mtaa usilalishe. Hii ni time yetu ya kushine, si ndio? Afande Denno, I think nimebakisha maswali kama mbili, si ndio? Ya kwanza, kuna watu washaanza kusema umeingia NIS. Kuna watu wanasema wewe ni investigator wakubwa fulani kwa serikali, unataka kusnitch on vijana, si ndio? Plus bado kuna watu wanasema wewe ni karau lakini bado unajificha jificha huku chini. Ama ni DCI yule unakujaga na wanasemaga masubenje S class, si ndio? Anakaa pale backbencher. So tuambie ukweli leo, si ndio?
Ningekuwa hizo shughuli zote umesema ningekuwa hii, nisingetokea nikiwa na ident. Nimetokea kama mraia mwema, mraia mwema anapenda raia wenzake. Na mimi mia kwa mia. By the way, ndio media ya kwanza nimeambia hii kitu, mimi nilichorea mboka.
Nilienda kitu inaitwa Disata, wanitafuta wakose kunitafuta, mimi sitaki hata pesa yao wasinilipe, hata sitaki benefits za polisi. Si nimepiga miaka 7 pale, niko sure sisi kosa punch mpaka kamita na unaelewa, lakini cause kuna sinyi mnajua hizi vitu, mimi sina hiyo time. Mimi nataka tu peace, love and unity.
Very good. Leo ame come out clear, si ndio? But in the process akituongelesha ametuonyesha dent, si ndio? Tunataka kujua Afande Denno ni mswa vurugu ama ni accident ama nini ile happen, si ndio? Ama ni wife alimkula mdomo akifanya ile kitu, si ndio? Ewe.
Wanameza watu. Tulikuwa base fulani, tulikuwa tumeenda Rorasho, mimi ndo nilikuwa na cover hiyo Rorasho yote na kamera yangu na wase wangu wa media. So kuna boys wangu aliguzwa majioni. Mimi ni msee, mimi ni wa Dandora. Mimi ni mgeto. Huwezi ukiguza wetu umetugu.
Metogo.
So venye tuliguza guza huyo jamaa na yeye akaitana. Pia huwezi guza wangu tukose kukujia, si ndio?
Na akuache.
So hii ilikuwa ni mti ilinipiga, ilinipiga sana. Lakini huyo jamaa pia yeye alienda nursing, lazima alinurse my injury. So sio bibi. Mabibi siku hizo wanapiga piga watu, but napona. Kuna huyo bazenga alinishona huko Nakuru, alikuwa so professional. Nilisahau jina yake but yeye ananijua. Nataka nimwambie the guy you are so professional. Wase waende kwa hospitali hiyo kijana. Kijana.
Are you married?
Yeah, I'm married. Mimi ni mse.
How many wives?
How many wives? Moja, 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 moja akona kuma.
How many kids?
Si mtu akona mboro na makende, si ndio? Mimi niko na bibi, bibi anaitwa Nyambura Sharon, nampenda vibaya sana. Modo wa nyumba, si ndio? Niko na Mpango wa kando za nini?
Hakuna mpango wa kando?
Utakufa mapema bro. Utakufa mapema. Kijana wangu pale anaitwa Mr. Culture. Culture Sila mwenyewe. Kijana atameza mtoto wako, sijui utamficha wapi.
So
Wewe. Na niko na mrembo mwingine pia mambo mbaya grade 9. Mimi ni bazenga, usinione hivyo.
kumbe Afande Denno ni mzee, si ndio? I think yeah.
Bazenga ndo maana ni understand.
Tukimalizia interview yetu na Afande Denno, mafans wako kuna wenye wajua watakupata wapi? Hata kama tuseme interview kama hii ikienda kupostiwa wajua watakupata wapi? So I think unaweza peana social media handles zako and where exactly, kama maybe hata kama ni M-Pesa namba mtu anataka kucheza nayo, I think unaweza fanya mambo, si ndio?
Za Pampers.
Ama nyinyi mnasemaje, si ndio?
Inafaa. Mimi Afande ni Denno, Afande ni Denno siku moja. I mean jina moja, Afande Denno jina moja kila mahali, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Na nataka hii ni ya mafans wangu wa Facebook. Mumenipisha account mpaka nilikuwa nadhani nitaakiwa na serikali bana. Wase last week nilipata 10,000 followers. Hii ni big up sana hii uende wase wangu wa Facebook. Aya, last week but one wase wangu wa YouTube, walisababisha, walifikisha 9000. TikTok huko ndo nyumbani na washukuru Kadila. Instagram kidogo lakini wakuja. Na hii media jamani inaitwaje tu? Nas Media, kijana anajituma mpaka ameacha matako moja kwa nyumba. Unaona venye anajituma mpaka ameacha kiatu moja bana.
Exactly.
Wewe mwenyewe ana kiatu wewe.
Naona mambo yake.
Ndo anakuja kujituma. So subscribe to Nas Media Kenya.
Nyumbani Art Studio.
Nyumbani Art Studios ndio. Ni ya huku Meru ama ni ya Nairobi?
Ni ya Embu na Nairobi.
Embu na Nairobi. Mokoro tunakwambia aje? Subscribe hapo kwa Nas Media.
Na wavote channel best content creator wa Senke pale, Beba Beba Awards itakuwa pale November.
Wapi hapo?
November KICC.
Usikose kunipiga invite, nitakuja unikumbushe tafadhali. Si ndio? Aya, nikimalizia nataka kuambia mayouth wote generally, si ndio? Najua si wote tunasema one term, which is very much okay and I understand. But huyu Chambi kuna kitu moja alifanya. Kumonetize social media karibu kazi zote isipokuwa TikTok, si ndio? So kijana, enda pale kwa duka, chukua simu hata kama ni mkopa. Lipa kidogo kidogo. Mimi hata ukinipigia uniambie mimi ni content creator nimelipiwa, nimelemewa na 100, nitakutumia. So toka kwa nyumba bro, usishinde ukisema ati hakuna kazi. Chukua simu yako, jipange, ingia social media, kwa mwenda wazimu wase watakupenda. So unaona Nasi ako na sisi hapa.
Yes.
Nasi anaweza kushindia nini Youthman? Akona kile kitu yenye uko nayo, labda ni kamera, lakini uanza na tenje, si ndio? Chinja hiyo ama oh, ni reflector hiyo kofia ya red.
Ama reflector. Ameshinda reflector tu.
Lakini usiku na manyu.
So tunasema thank you sana. Feel at home Nas Media kila siku. Kwa majina najulikana kama Soraya Kingsley, nipate kwa kila mtandao. Mwanamuziki wa kizazi kipya, tufurahie muziki, au sio? Kudos.
Umesikia Soraya mwenyewe? Make sure umesubscribe kwa Soraya pia.
Yeah baba.
Kingsmill.
Kingsley.
Kingsley, Soraya Kingsley. Sasa ndio nimeshikia jina kule kuna wakala. Subscribe to Soraya Kingsley.
Yeah. Tupende muziki, si ndio? Muziki wa Kenya.
Chinja, chinja wewe.
Let's play KE music.
By the way, umeniambia kuna video nataka kutoa. Usikose kuniita
Baada ya sikia video tunawaalika nyinyi wote, tunapiga video moja hatari, si ndio?
Nitakuja hapo na Modhokoi. Nitakuja hapo na Modhokoi.
Shukran.
Asante man. Thank you so much kwa mic ya.
Tupigie mwingine.
Wacha tuende pale tu record pale mbele kidogo up front. Sawa. Kabisa.
Mashangi.
Mashangi amefika.
Mashangi utaongea na